Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba mapenzi ikitokea kaanza kuchechemea kwenye maisha yako, it's better anza mara moja kujinenea maneno haya matano, na ukiyanena kwa usahihi, ukianza kuyanena leo leo, nakupa uhakika mapenzi yako yatakaa sawa tu. Maneno haya yamewasaidia watu wengi ambao walikuwa wanateseka na mahusiano. Maneno haya yamebadilisha historia ya mapenzi yale yaliyokuwa yamevunjika yakarudi. Maneno haya yameweza kuwatengeneza watu wawe na mvuto kwenye mahusiano. Maneno haya yamebadilisha, yamegeuza meza kibabe, yametoa watu kwenye maumivu, yamewaweka kwenye kicheko na furaha. Kumbuka, unapolia ni sawa unamwimbia adui wimbo, lakini unapocheka unatangaza sifa za ushindi na mafanikio. Nataka kila siku ucheke, nataka kila siku ufurahi, nataka kila siku uwe unabadilika, unajipenda, unajithamini, unajiona ni mtu bora wa thamani na asiye na matatizo. Hata kama muda mwingine umelala na njaa, hata kama muda mwingine umeteswa na mpenzi wako, hata kama muda mwingine unahisi oh, siwezi nikamove on, lakini tafakari kwamba umetoka wapi, umekuja na nani hapa duniani, na utaishi na maumivu mpaka lini? Lakini kumbuka, maumivu ni chanzo cha ugonjwa, maumivu ni chanzo cha kukata tamaa, maumivu ni chanzo cha kukosa mwelekeo kwenye maisha. Amini, una afya, una furaha na lazima uenjoy hapa duniani. Hebu tuangalie ni mambo gani au imani gani au ni maneno gani kila siku ya Mungu jitamkie, na hayo ndio yatatokea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza au neno la kwanza ni kusema kwamba nina imani, nina imani yatakaa sawa na sitoteseka tena. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila siku ya Mungu unateseka na mapenzi. Kila siku ya Mungu mpenzi wako hatulii, anakudharau, anakudhalilisha na anakuona si wa thamani kabisa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba anza mara moja kusema mimi nina imani haya mapenzi yatakaa sawa. Nina imani haya mahusiano yatarudi na furaha kama ya mwanzo. Hichi kitu ukianza kukitamka na kwa ujasiri na kwa imani kitakuwa kama ulivyosema. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini cha pili, ninaamini mpenzi wangu atakuwa sawa, atabadilika. Ha? Atafanyaje? Inawezekana alikuwa na vitabia fulani fulani ambavyo huvipendi. Sisemi kwamba umbadilishe mpenzi wako aende jinsi unavyohitaji, lakini kuna tabia ambazo zikiwepo ndani ya mahusiano hizo zitavuruga tu. Inawezekana maneno maneno, kuchepuka chepuka, wivu wivu. Sasa hivyo vitabia amini kwamba vitaisha na vitabadilika. Lakini kitu cha tatu ni amini sitoteseka tena na maumivu ya mapenzi. Watu wengi hapa duniani wanaoteseka na maumivu ya mapenzi ni wale watu ambao hawana imani na waamini maisha yao. Maisha yako kama unaamini, unajiamini, huwezi ukaumia na kitu ambacho kinaletwa na watu wengine, kinapachikwa kwenye maisha yako, alafu unakibeba na kinaendesha maisha yako. Kumbuka, una thamani kubwa, una nguvu kubwa ya kusimama na kutoruhusu kitu cha nje kiingie ndani. Ukiona umeruhusu kitu cha nje kutoka nje kimesababishwa na mtu kije ndani yako na kianze kuumiza maisha yako, ina maana wewe ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa. Wewe ni rahisi sana kuteseka kwenye maisha. Wewe ni rahisi sana kutopata kitu chochote unachokihitaji hapa duniani. Kumbuka nguvu yako ya kusimama, kujiamini, kujikubali na kutoruhusu kitu cha nje kiingie na kitese maisha yako ndo ticket pekee ya kufanikiwa na kuwa mtu bora hapa duniani. Lakini kitu cha tano, amini, cha nne ambacho nakushauri uwe unakizungumza kwa sababu hichi kitabadilisha historia ya maisha yako kabisa, ni kusema hivi kwamba ni lazima niwe mwenye furaha maishani. Furaha ni maamuzi. Ukiamua kuwa ni mtu wa kulia, kuteseka, ukiamua kuwa ni mtu ambaye unaumizwa kila siku na mapenzi, ukiamua kuwa ni mtu ambaye unateseka kila siku na watu ambao wanakuja kutesa maisha yako, utateseka, utachanganyikiwa na utakosa mwelekeo hapa duniani. Amini kwamba wewe ni mwenye furaha na umeumbika kufurahi hapa duniani.
Amini furaha yako isipelekwe na mtu yeyote. Amini furaha yako lazima uilinde, uitetee. Kikija kitu chochote, wazo lolote, au mtu yeyote anayetaka kuondoa kwenye furaha au anayetaka kuondoa furaha yako, bora mweke pembeni, mweke mbali na maisha yako, mtengenezee mipaka, asivuke mipaka akaja akaondoa furaha yako kwenye maisha yako. Lakini jambo la tano, lazima amini kwamba mapenzi kwangu sio sababu ya kuishi, bali ni mapito kwenye safari yangu ya kutafuta mafanikio na kutimiza ndoto zangu na hatima yangu hapa duniani. Watu wengi wanaoteseka kwenye mahusiano, wanaoumia kwenye mahusiano, wanaoteswa na mapenzi ni wale watu wanaoamini kwamba wameumbika kupenda, wameumbika kupendwa, wameumbika yani kuwa ni watu wa mapenzi. Lakini kumbuka, wewe hujaumbwa na Mungu kwa ajili ya mapenzi, ila umeumbwa na Mungu kwa kusudi maalum. Ndio maana hata ukifuatilia maandiko kwamba kwa mfano ukiangalia Adam alipoumbwa, yeye hakuja na mapenzi kwa ajili ya mapenzi, ila alikuja kutawala dunia, kwa sababu baada ya kuumba dunia wakaona kila kitu kipo, ni nani awe mtawala? Basi wakamleta Adam atawale vitu, atawale maisha, atawale biashara, atawale mafanikio, atawale wanyama, atawale kila kiumbe chote. Lakini mapenzi yakaja baadaye kumfuata. Akaona hawezi akaa peke yake, basi aletewe msaidizi. Sio. Kwa hiyo mapenzi usiyaone kama namba moja choice, kama kitu namba moja kwenye maisha yako, ila ona kama option, kama kitu kimekuja kukamilisha, na ili siku kikiondoka usiumie, kwa sababu una kusudi na njia fulani unakoelekea kwenye maisha yako. Amua leo kupambania zaidi ndoto zako. Amua leo kufocus zaidi kutafuta pesa, kutafuta utajiri, kutafuta umaarufu, kutafuta kuwa mtu bora wa thamani, alafu mapenzi yatakukamilisha, na hapo ndo hautaweza kuteseka na mapenzi. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe watu bora strong, wasioweza kuteteleshwa na kitu kidogo tu, mapenzi. Mapenzi ni kitu kidogo tu, ila watu wanakikuza na wanakipa thamani kubwa, lakini kumbe ni kitu cha kawaida tu. Kisikuumize. Kuwa jasiri, kuwa mshindi, hakika hautuumia tena. Asante sana and see you on the next lesson.